Mama GG, mke wa Francis Majizo, namzungumzia Elizabeth Michael Lulu. Yes, Mama GNG. Mama G bana, hapo katikati kulikuwa na story kwamba alienda nchi za watu kufanya surgery. Watu wakasema ameenda kukata utumbo, sijui kuweka vizuri tumbo kwa sababu ya uzao. Basi inaonekana kama tumbo lake haliko vizuri sana sasa hivi, kwa hivyo ameenda kufanya surgery. Bana, kama unavyomjua Lulu huwa yuko vizuri sana kwenye kujibu mashabiki zake. So wamemwashia moto naye akaona, wewe usintanie, mnaniwashia moto na pesa za kwangu. Shepu yangu hii mnayoisema, nguvu ya shepu yangu hii ni pesa. Wewe unaonaje hiyo? Shepu nzuri imetumia pesa au vipi bana? So yeah, akiwa amepost picha yake ya kwanza kabisa toka atoke kufanya hiyo surgery ambayo wabongo wanaisema, wabongo wa Instagram, yeye amepost picha yake ya kwanza kupitia mtandao wake wa Instagram na amepost picha yake tu kawaida, yani kama unavyomjua Mama G huwa hapendi mambo mengi, huwa hapendi sana kuposti kwenye Insta feeds zile za kawaida, anapenda kuposti sana kwenye Insta story. So leo amepost picha yake ya kwanza kupitia ukurasa wake wa Instagram tangu hizo rumors zisambae. Akaandika, nimejitafuta, nimejipata. Sasa watu ni kama wanasema kwamba amejipata kwenye shape. We. Kuna huyu anaitwa Lee Beb, yeye ameandika, naona, anasema naona wote sasa hivi mmebadilika na rafiki yako Kathy naye sasa hivi anasema kifua saa 6 muda wote mnajisnap. Lulu akamjibu, nguvu ya pesa unaonaje hiyo? Afu mwingine ni page ya Wema Sepetu, fan page actually, inaitwa Wema Sepetu 2020, anasema naona shepu la Uturuki. Lulu akamjibu, unaangalia kwa wivu, bapa si lile lile hili jamani. Kwamba bapa si lile lile akichaga. Alafu kuna huyu anaitwa Salma, anasema umetumia kiasi gani kutoa tumbo? Lulu akamjibu milioni 700,000. Alafu akaweka emoji ya love. Alafu huyu Trish anaitwa Tris Boss akasema hapo una makovu kama yote tumboni. Lulu akamjibu, menyu mpya ushaipata lakini jikaze, sio kwa ubaya. I say. So huyo ni Lulu na kama unavyojua wabongo, nikiangalia comments ni nyingi kinoma noma, nikisema nipite nazo zote kama unavyojua hatuwezi kumaliza sasa hivi, lakini Lulu amehakikisha na mjibu mmoja baada ya mwingine kwa muda alioweza. Kwa watu wanaosema ametengeneza shape, ana majibu yake mchaga huyu, yani huwa hamwachi mtu salama, na actually huwa anajibu in fun way. So nafikiri hiyo ndo tofauti ya Lulu na mastaa wengine. Wengine wanajibugi kwa makasiriko na nini, anakasirika, lakini nafikiri yeye amejua jinsi gani ya kudeal na watu wa namna hii, so ana deal nao perpendicular. Oh my God. By the way, she's cute. You see that body? Body language? Oh my God. I don't say kwamba amefanya surgery, lakini I'm trying to praise God kwa vile alivyomuomba. Oh my God. Drop your comment there if you see like amefanya surgery au nini, lakini ana majibu kwa ajili yako. Nijibu tu mimi huku kwenye comment, kwa sababu ukienda kumjibu kule, ukienda kucomment kwenye page yake, lazima atakujibu. So it is what it is, baby girl. It is what it is, baby boy. Kama una lolote la kumwambia, ana jibu lake pia. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Hii ni E-Trending ya Rick Media. Bye bye.